Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Na mtazamaji wa RTV Tanzania, karibu katika chaneli yako bora kabisa, na leo tuko katika ofisi za NBC ambazo zinapatikana jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wa Azam dhidi ya Tabora United. Na hapa nyuma yangu ndipo ambapo kunaenda kufanyika press ambao ni mahojiano baina ya kocha pamoja na mchezaji na sisi waandishi wa habari, lakini pia tutamuuliza maswali kadhaa. Kwa hiyo salia hapo hapo uendelee kutazama.
Naam, karibuni kwenye mkutano huu na wanahabari kuelekea mchezo nambari 231 ambapo Azam FC watakaribisha Tabora hapo kesho katika uwanja wa Azam Complex. Mbele yangu ninaye mwalimu Azam FC Rachid Taoussi atakwenda kuzungumza nasi wao kama Azam wamejiandaje kuelekea mchezo. Coach, you welcome and talk to the media about your preparations toward the coming match against Tabora.
Thank you.
Tom, please.
Assalamu alaikum wa barakatuh. We wait for a long time to finish the league, 38 days. And for me, to be professional and the big performance, you have to continue. But right. And for our team, Azam Club, we prepare very, very good, like we have prepared before, because now we give more time for the players to be ready, because we have in the year every time some players who was injured and we miss them. Example, Banjana, we miss him of year because when he go in national team, he come injured. When also Adolf, he was injured. Some players were injured, and sometimes we give also the chance for the young players from academy. And of this occasion, we make congratulations for our under 20 team. He is a champion in Tanzania 2024-2025, and we have 8 players from academy now in the first team. So we prepare with the 35 players now. Huh? But we have a good atmosphere, good spirit, and the players work very, very, very hard. And we must to continue what we are doing all the years and to win, because this is the last game in Chamazi against Tabora. We know Tabora, his team have good, good players and they're tough team. But we must to stay in our place because we are qualified for the Confederation Africa Cup, and we must to win, but not only win the game. This is my philosophy, to play good. We have our style. We have to do our style because we have players who have good skills, the players smart, intelligent, and now we have dynamic of the team, big, big, big cohesion.
Thank you, Coach. First of all, I'd like to congratulate you for the last match whereby you won with a very big interval, 5-0. Now you're going to play against Tabora, whereby the first match you lost 2-1.
Yes.
What are precautions toward the coming match?
The precaution for the game like this to be concentrated because I trust in my players, but they must in the game to be concentrated, to be focused. Like last game, you know that if you make evaluation now in the end of the year, now we are. I tell the players, huh? Banjana can tell you, when you see the training, when you see the we have playing friendly games against JKT, good, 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 good game, and the players were good performance. If you see now, we are the best team in Tanzania now who play good football. But I need the players to be focused, and we have the revenge against Tabora to win, because when we have losing against Tabora, we losing the 3 points. These 3 points we can be with the Simba and with Yanga.
Okay, coach, has it affected you positively or negatively not playing for some time now until you're going to tomorrow's match?
This is general. In general, this is negative, but we have managing this time good.
Why? Because we plan from some friendly games, and also we have a lot of players. You know, our team, we have a lot of players in national team. Huh? So, and we see our players' performance in national team. You see, for example, Nado last game he scored, and he was good. The best wing, best fullbacks in national team now is Lusajo and Msindo, Pasco. And we have Faisal. We have Faisal also, and we have also our players for young for national team. And now also some players deserve to be in national team, like Yaya, he has good performance, like Sopo. So this is positive for us because our players play in national team, and we have also working very good. And also I give, you know, because we must be in holidays now. We must be in holidays. But the players not be with family in first Eid after Ramadan, and also second Eid Adha, not be with family. I give a short time for the players to go to see your family, and we come with mentality to win 2 games and finish very good this year, inshallah.
Okay, my last question. Do you think it's going to be an easy game facing Tabora tomorrow? Do you
Sorry?
Do you think it's going to be?
think it's going to be an easy or tough game against?
No game is easy, Hashim. No game is easy. It's very tough, you know. Every team play against Azam want to beat Azam because, you know, we have starting very, very good. We don't losing 10 games, and after we don't be lucky. We don't be lucky because I tell you before, some players who was be injured, and the important players for national team, you know. If you have like Banjanas, international player, Adolf Nato, international player, Mustafa, Mohamed Mustafa, international player, Pasco, international, Lusajo was injured in national team, was injured, international player. So we have to be lucky, but we know that we have team now who we can beat any team in Tanzania. Thank you.
Coach, last question, please.
I have a question.
Yes?
Last question, please.
Coach, there's a margin of 4 points ahead of Singida. Do you think it matters to you whether you finish on the third or fourth place?
I trust in my team, and I am very happy with the players. And also, I tell you before, because when we start with Azam, we have our target to be qualified for the Confederation. Huh? Now we are qualified, but we must to be third, and we must to stay in our position. Our destiny is our hand. If we win this game, we are third automatically. Huh? Without think about Singida, about everything. We must win us. It's our honor, our value, our identity. Thank you.
Last question, Coach. The last 3 matches, you scored 10 goals and conceded 6 goals. You are going to play against Tabora, which they have got very good quality players in terms of attacking. What precaution do you take as a defense, your defense line towards this match?
The best thing now in the modern football, not to have star, to have team. Our star is our team. We play very good. I don't tell you we play tiki-taka or we play good. One touch, two touch, and they enjoy. That we do in the training, huh? Manjana, that we do. We do this. Now, I tell you before, because to build big team, you need time. Now it's the time who our team play very, very good football, modern football, and we score. So we must to work more in defense to not the receive the goals. Okay, huh? Because some players was injured, was not in a good performance, and sometimes this is individual mistakes. When I trust in all goalkeepers, huh? But when you see international goalkeeper make a mistake from boy, from young players, it's not the responsibility or all the players of the coach. This is the individual mistake.
Thank you so much, Mr. Rashid.
Peter Bajana aje kuzungumza nasi, wao kama wachezaji wamejiandaje kuelekea mchezo huo. Sospeter, karibu uzungumze na wanahabari, saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo ambapo mtakuwa ni wenyeji wa Tabora United hapo kesho. Karibu sana.
Shukrani sana. Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu nimefika hapa salama. Na sisi kama wachezaji tuko tayari kwa mchezo huu kwa sababu tumesubiri kwa muda mrefu, kwa sababu sio rahisi kukaa siku 38 bila kucheza kama si wachezaji. Inatu affect, but tuko tayari kwa mchezo huu na tuko tayari kutoa kila kitu kuhakikisha tunapata matokeo.
Swali kwa mchezaji kuelekea mchezo wa kesho.
Pigania uhuru.
Karibu.
Msimu huu haujapata nafasi sana kucheza. Bahati mbaya ni kwa sababu ya injury, lakini karibuni hapa umerejea. Lakini overall, kwa sababu sisi nyota wetu ni timu, uko na furaha kiasi gani na performance yenu nyinyi kama wachezaji kwa msimu huu ukilinganisha pengine na msimu uliopita?
Ukiangalia msimu uliopita na msimu huu, siwezi kusema tumefanya vibaya sana au tumefanya vizuri sana. Tupo katikati ambapo pia hatujafikia malengo yetu mengi tuliojiwekea katika msimu, so nafikiri haukuwa msimu mzuri kwetu, na sisi kama wachezaji tunajutia hilo na tuko tayari kulipa kwa msimu unaofuata, na sisi kama wachezaji tuko tayari kuhakikisha kila msimu unaofuata tunafanya vizuri zaidi.
Mechi dhidi ya Tabora ni ngumu kiasi gani?
Swali kwa
Mechi yote ya ligi ni ngumu, mechi yote ya ligi kwa sababu kila mtu amejiandaa na huwezi jua amejiandaje na atakujaje. Kwa hiyo tutampokea mtu kadri anapokuja, na sisi kama wachezaji tuko tayari kumface mtu yote, na itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi ya ushindani.
swali. Karibu. Karibu.
Sospeter, mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana, timu inapoanza msimu kwa wachezaji kama nyinyi wazoefu, mnakuwa mna target za kumaliza katika nafasi ya juu. Inawaumiza kiasi gani na kuelekea michezo miwili ya mwisho naenda kuizungumzia nafasi ya tatu, kumaliza katika nafasi ya tatu?
Ni maumivu kwa sababu mimi pia sipendi kuzungumzia nafasi ya tatu, ningependa kuzungumzia unauliza kama uko nafasi ya pili au kwanza. So kasi kama wachezaji inatuumiza na hatuna cha kufanya kwa sababu ndo msimu unaenda kuisha, tayari tushapoteza. Kwa tuna kila nafasi ya kuhakikisha msimu unaofuata tuna hichi kilichotokea msimu huu hakijirudii. So sisi kama wachezaji tumezungumza na kuona hii ni aibu kuona kama sisi mpaka sasa tunazungumzia nafasi ya tatu, nafasi ya nne, sio kitu kizuri pia kwa timu kama Azam FC.
Swali kwa mchezaji. Mechi
Nyinyi kama wachezaji mnazungumzia nini mechi ya kesho? Nyinyi kama nyinyi, kwa sababu mnajua kupoteza mechi iliyopita dhidi ya Tabora.
Mimi naamini kisasi ni haki. So sisi kama wachezaji tumeambizana kwamba kilichotokea kituumiza, kiturudisha nyuma kwa step kadhaa. So tunapaswa kulipa kwa sababu tuko nyumbani na pia ni mechi ya mwisho nyumbani, so mashabiki wanapaswa kuja kuenjoy mpira.
Neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa Azam FC kuelekea mchezo wa kesho mkiwa nyumbani?
Mimi nawakaribisha mashabiki waje nyumbani kushuhudia timu yao kucheza mchezo wa mwisho kwa msimu huu nyumbani. Kwa waje washiriki na sisi na imani tutapata matokeo mazuri pia kesho.
Shukrani sana, takie kila la heri.
Shukrani.
Makocha wa Azam FC, lakini pia tumemsikia Christina Mwagara ambaye yeye ni msemaji wa klabu ya Tabora FC. Hawa wote walikuwa wakizungumza namna gani ambavyo mchezo wa kesho utakuwa, lakini sisi yetu macho na tutaenda kuutazama siku ya kesho, tutajua yaliyozungumzwa kweli yamo na vipi kuhusiana na hizo mbwembwe ambazo wamezitoa. Je, zitaenda kutimia? Kwa sasa sina la ziada. Bye bye.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.